Baba yangu aliaga, na hata mimi vile niko hivi, hata switi ya shilingi 1 sijaona ya baba yangu. Aliaga mwaka wa 2017. Nikaamua kwenda kwao ili wanisomeshe, lakini cha kushangaza na kile ambacho kinanifanya nifikirie hadi saa hii, nilifukuzwa na nikaambiwa hapo si kwetu. Kwa hivyo nikaenda nyumbani kwa kina mama, nikaishi na nyanyangu, akanikubali, nami nikasahau yote, nikatia bidii, nikaamini kwamba Mungu yupo, na kweli Mungu yupo. Alinitendea maajabu, nikapata alama ya 408.
I took Equity applications, but I was not selected. When the governor's scholarship came, I was happy, but I had no hope because the Equity one had failed. So I thought the governor one will also fail.
Nilisikia mtoto akiniambia, "Baba, nimetupwa na pale." Nikasema, "Mungu wangu, nitaweza namna gani?" Nikajaribu Equity, nilishindwa. Nikajaribu KBC, nikashindwa. Nikasema, "Mimi maisha yangu imekwisha, nitafanya nini?" Lakini gavana, wewe ni baba yetu. Gavana, Mungu akubariki.